Mnamo mwezi Juni mwaka huu, Iran iliamua kujibu shambulizi la Marekani ambalo lilipiga katika vituo vitatu vya nyuklia vya Iran. Majibu ya Iran yaliambatana na makombora ya ballistic katika kambi ya Marekani ya Al Udeid iliyopo nchini Qatar. Baada ya shambulio hilo, Rais wa Marekani Donald Trump alikejeli Iran kwa kusema kuwa shambulio lao lilikuwa la kawaida lisilo na madhara yeyote, huku Qatar ambaye ni mshirika wa karibu na Marekani akisema kuwa mifumo yake ya ulinzi wa anga ilifanikiwa kuyasambaratisha makombora ya Iran kabla hayajatua katika ardhi yake. Mvutano uliodumu kwa wiki kadhaa, hatimaye Marekani imethibitisha kuwa shambulio hilo la Iran lililotokea mnamo Juni 23 lilipiga katika kambi yake ya Al Udeid na kuharibu radom yenye thamani ya dola milioni 15 za Kimarekani. Katika tukio la kihistoria na la nadra kutokea, Iran ilifanikiwa kulenga moja kwa moja kituo cha jeshi la anga la Marekani cha Al Udeid kilichoko nchini Qatar kwa kombora la masafa marefu na kuharibu kifaa hicho muhimu cha mawasiliano ya siri. Radom hiyo ilikuwa sehemu ya mfumo wa mawasiliano wa satellite unaotumiwa na jeshi la Marekani kwa shughuli nyeti za usalama. Picha za satellite zilizotolewa na wataalamu wa ujasusi zilionyesha uharibifu mkubwa kwenye domu hilo la mviringo ambalo kwa kawaida huficha vifaa vya mawasiliano ili visigunduliwe na adui. Ingawa Marekani kupitia Pentagon imedai kuwa uharibifu huo ulikuwa wa kiwango cha chini na kwamba kituo bado kinafanya kazi kama kawaida. Wakati huo, Iran ilieleza shambulio hilo kama pigo lenye mafanikio makubwa na kulisifu kama ishara ya uwezo wa kijeshi wa taifa hilo dhidi ya Marekani. Kwa mujibu wa duru za kiusalama, shambulio hilo lilikuwa jibu la haraka la Iran kufuatia mashambulizi ya anga yaliyofanywa na Marekani dhidi ya maeneo yake ya nyuklia wiki kadhaa kabla. Maeneo ya Isfahan, Fordo na Natanz yalilengwa na mashambulizi ya Marekani baada ya ripoti kuonesha kuwa Iran ilikuwa imehifadhi kiasi kikubwa cha uranium iliyoimarishwa hadi asilimia 60, hatua iliyozua hofu kubwa ya utengenezaji wa silaha za nyuklia. Zaidi ya kuwa shambulio la kijeshi, tukio hilo limechangia mabadiliko ya kisiasa na kidiplomasia katika Mashariki ya Kati. Mashambulizi hayo ya pande zote yalikuja wakati wa kilele cha mzozo kati ya Iran na Israel ambao ulidumu kwa zaidi ya wiki mbili na kusababisha vifo, uharibifu mkubwa na taharuki ya kimataifa. Endelea kuifuatilia BMTV Tanzania.